Mei Mosi mwaka 1995 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ashaye kusema kwamba kwa umaskini wa mwisho kwa Mtanzania au duniani ni ukosefu wa fikra. Kwa hiyo kama wewe huna fikra, huna mawazo, wewe ni nini? Wewe ni maskini. Sasa naenda kufundisha kitu ambacho kinasema badili fikra zako ili ubadili maisha yako. Tushajua maana ya fikra. Ili ubadili fikra zako na ubadili maisha yako, kuna kitu cha kuzingatia. Kitu cha kwanza, zijue changamoto zako. Tunaelewana? Zijue changamoto zako. Mazingira shuleni, kama unafeli, zijue changamoto zako. Kwa nini unafeli? Na somo gani nakufelisha? Andika orodha ya changamoto zote unazokutana nazo. Hata katika maisha unaweza, yaani ukishasoma unaweza kuwa miongoni, tunasema miongoni mwa wanajamii bora. Unaweza kwenda kwa shauri hata nyumbani kwamba kwa anapokutana na changamoto lazima azijue changamoto zake. Sengine matumizi mabaya ya fedha, sengine ulevi, hizo ndo nini? Ni changamoto zako, sio? Ukishajua changamoto zako, kubali kubadilika, si ndio? Kubali kubadilika. Hapa ndo kuna changamoto. Watu wengi hatukubali kubadilika. Unaambiwa kitu ila ufanyaje? Ukubali kubadilika. Kwa wale wataalamu wa history wanaopenda kusoma vitabu, kuna mtu mmoja anaitwa Ben Carson aliandika kitabu chake kinachoitwa Think Big. Wangapi wanakifahamu? Wote, sio? Kinaitwa Think Big. Ben Carson wakati anasoma alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao hawajiwezi darasani. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema vilaza au vinabo, sio? Alikuwa ni mtu ambaye anafeli sana, lakini akakutana na mamake kuna siku baada ya kufeli darasani, akamwambia, Ben Carson, unafeli lakini wewe sio wa kufeli, sio? Mwambie mwenzio, wewe sio wa kufeli. Wewe sio wa kufeli. Ben Carson akaambiwa hivyo na mamake, akamwambia sasa, ili ufaulu, ushajua tabia zako, kuna vitu lazima uviadapt, kuna vitu unatakiwa uvireduce, na kuna vitu unatakiwa uviabandon, uviache, vingine upunguze na vingine uviongeze, sio? Tabia moja hapo ambayo Ben Carson aliambiwa aache ni kupenda kucheza. Alikuwa anapenda sana PlayStation. Kafuatilia hicho kitabu kinaitwa Think Big. Akaambiwa aache kufuatilia masuala nini? PlayStation. Akaambiwa apunguze marafiki, sio? Na katika tabia ambayo aliambiwa iadapt au aiongeze ni kusoma vitabu. Basi Ben Carson kila siku akitoka shule tu anafika nyumbani, anaenda library, anasoma vitabu, anasoma vitabu. Mamake akawa analeti, mamake alikuwa na elimu kubwa, akawa analeti leo 80, leo 90, leo 70. Ben Carson akawa anaenda hivyo hivyo. Ikafika sasa stage, kuna siku mwalimu darasani anafundisha, alikuwa anafundisha geography. Akaja pale akafundisha, akashika jiwe, akauliza, "What types of the rock?" Hii ni aina gani nini? Ya mwamba. Darasa zima wote wakakaa nini? Kimya. Ben Carson akakumbuka, mbona kuna siku nishaingia library nikasoma kitu fulani kinaendana na hiki. Akasimama akajibu. Darasa zima likafanyaje? Likacheka. Mwalimu akapiga, akasema pigeni makofi. Akasema Ben Carson amefanyaje? Amepata. Watu wakashangaa. Ndio huyu. Lakini kwa sababu gani? Aliamua kufanyaje? Kuna tabia kuzireduce, kuna zingine aliamua kuziacha na zingine aliamua kufanyaje? Kuziadapt. Kwa hata wewe hapo ulipo kuna tabia lazima uzifanyeje? Uzipunguze, na kuna tabia zingine unatakiwa ufanyeje? Uziongeze.